Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia katika ndoa ya Jux pamoja na mke wake Priscilla. Ebana, kumetokea mambo mengi sana, lakini pia tumeshuhudia sakata zima la msanii Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu. Watu hawa wawili ni kama vile ile siku ya ndoa ya Jux pamoja na Priscilla ni kama vile hawakuwa sawa, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond Platnumz aliingia katika ukumbi akiwa peke yake pamoja na D-Voice, lakini pia aliongozana na Estukizi ambaye ni producer wake. Lakini pia kwa mwanadada Zuchu, yeye binafsi alihudhuria katika ukumbi akiwa peke yake bila kufatana na mtu yeyote, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, inakuwaje Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kila mmoja anaingia kivyake vyake? Na ukiangalia hawa watu wawili bana, ni watu ambao ni wapenzi na tumekwisha kuwazoea katika matukio makubwa kama hayo, basi wanakwenda kwa pamoja. Lakini unaweza kuangalia matukio yote haya ya ndoa ya Jux ni kama vile msanii Diamond Platnumz alikuwa akimkataa Zuchu kwa aina fulani hivi, kwa sababu ukiangalia hata ile ndoa ya kitamaduni ambayo ilifanyika kule nchini Nigeria, msanii Diamond Platnumz alihudhuria peke yake akiwa pamoja na marafiki zake wakina Ommy Dimpoz na wengine wengi, lakini alimwacha Zuchu na baadaye iligundulika sababu ya Diamond Platnumz kumwacha Zuchu na kwenda kuhudhuria ndoa ya kitamaduni ya huko nchini Nigeria. Bana, watu walidai kwamba Diamond alimwambia Zuchu ndege yake ya private imejaa, kwamba hakuna nafasi ya yeye kukaa katika hiyo ndege. Ni kama vile Diamond Platnumz katika hizi ndoa za Jux alitamani sana kukaa peke yake. Wengi ukawa wanajiuliza huenda Diamond alikuwa anahitaji uhuru zaidi, kwa sababu yeye ni mwanaume fulani hivi ambaye anapenda sana wanawake wengi. Yani Diamond sio mtu ambaye ametulia. Sasa unaweza kuona hata hii ndoa ambayo ilifanyika hapo juzi, bana, Diamond Platnumz alihudhuria peke yake, lakini pia Zuchu na yeye alihudhuria peke yake. Sasa mashabiki wengi wakawa na maswali na kujiuliza ni kwa nini swala hilo limeweza kutokea. Kwa nini katika hizi ndoa za Jux ambazo zimefanyika ni ndoa moja tu ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania, Diamond pamoja na Zuchu waliongozana pamoja, lakini baada ya hapo hizo zingine sherehe zingine ambazo zilifuatia za Jux, bana, Diamond Platnumz alihudhuria peke yake, lakini pia zingine Zuchu hajahudhuria, na hii ya juzi Zuchu alihudhuria akiwa peke yake. Sasa mashabiki wengi wakawa na maswali ya kujiuliza kwa nini Diamond Platnumz katika hizi sherehe za Jux alikuwa hatamani sana kuwa karibu na Zuchu. Kuna ukweli wowote kuhusiana na Diamond kutafuta pisi ya Kinigeria au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kujibu maswali ya mashabiki zake ambao wanajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Zuchu, ni kwa nini hajaongozana na Zuchu katika ile ndoa ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki. Watu wengi walitamani sana kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanahudhuria kwa pamoja. Sasa Diamond amejirekodi short video ambayo video hiyo akaiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa anaongea hili swala, kwani anadai amepokea simu nyingi sana watu wanamuuliza kuhusiana na hilo sakata, kwa nini amehudhuria hiyo ndoa ya Jux pamoja na Priscilla akiwa peke yake na Zuchu akiwa peke yake. Na ukiangalia katika ukumbi mzima mpaka sherehe inatamatika, Diamond na Zuchu hawajaongeleshana wala hawajazungumza jambo la aina yeyote. Kuna kitu gani kinaendelea au kuna jambo ambalo halipo sawa? Msanii Diamond ameamua kujirekodi short video na akaposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa anazungumzia hili jambo na kudai kwamba bana Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anampenda sana, lakini kuna vitu baadhi ambavyo amekuwa akimkera navyo. Na kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekizungumzia hapa, anadai kwamba msanii Zuchu ni mwanadada ambaye ana wivu sana. Yani Diamond anapofanya kitu na mwanamke bana Zuchu anakuwa wa kwanza sana kuulizia hicho kitu. Sasa Diamond anashangazwa na hiyo tabia kwa sababu ukiangalia yeye ni msanii na Zuchu anajua kabisa mambo ya kisanii, na kwa upande wa Zuchu akiwa anafanya mambo yake bana na wasanii wengine wa kiume, Diamond yeye anajua kabisa hii ni kazi, lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti sana. Sasa hicho kitu kikapelekea yeye pamoja na Zuchu ni kama vile wakawa wamegombana hivi, hao watu wawili wakawa hawana maelewano mazuri. Sasa mpaka kufikia ile ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, Diamond Platnumz anakuambia baada ya kumtafuta Zuchu na kumwambia kwamba twende tuhudhurie kwa pamoja hii ndoa, bana Zuchu alimjibu jibu baya sana na kumwambia kwamba bana aende na wanawake zake ambao wamekuwa wakiwasiliana kwenye simu. Sasa unaweza kuona ni kama vile Diamond Platnumz amekasirishwa na hii tabia ya Zuchu. Mara kwa mara Zuchu amekuwa akinuna na Diamond Platnumz amekuwa akimliwaza au kumbembeleza ili mradi tu aweze kurudi upya. Lakini kwa sasa hivi unaweza kuona msanii Diamond Platnumz ameamua kukaza na ameamua kumpotezea kabisa Zuchu na kudai kwamba hawezi tena kumuomba msamaha wala pia hawezi kujishusha kwake, kwa sababu ukiangalia ni mwanamke ambaye amemvumilia kweli kwa kipindi kirefu, lakini mambo ambayo amekuwa akiyafanya basi Diamond Platnumz amedai kwamba ni mambo ya kitoto. Sasa baada ya Diamond kujirekodi hiyo video na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat, baadhi ya mashabiki ni kama vile wamemsupport msanii Diamond Platnumz kwamba ni kweli asiendelee kumng'ang'ania Zuchu, lakini wengine wakawa wanadai huenda hichi kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya hapa, yeye kutokwenda na Zuchu katika ndoa ya Jux na Priscilla, ni kama vile kuna kiki ambayo wanataka kuitengeneza hapa hivi, kwa sababu tumekwisha kuzoea wasanii wa hapa Bongo kuna kiki fulani ambazo wamekuwa wakizifanya mara kadhaa, ili mradi tu ngoma zao au nyimbo zao ziweze kufika mbali zaidi. Msanii akitaka kutoa nyimbo anafanya kiki fulani hivi. Wasanii wachache sana ambao hawatumii hizo kiki ili mradi tu ngoma zao zifike mbali, kama msanii Alikiba na baadhi ya wasanii ambao hawatumii kiki, yani wao wakitoa ngoma bana wanaiachia. Ukiangalia hata msanii Jay Melody ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ni msanii ambaye hana hizo mambo za kiki wala kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii ndipo nyimbo zake ziweze kufika mbali. Lakini wasanii ambao wapo katika record label ya WCB bana, imekuwa ni kawaida yao sana kufanya kiki ili mradi tu ngoma zao ziweze kufika mbali zaidi. Ukianzia kabisa CEO wao msanii Diamond Platnumz na wengine wengi wamekwisha kuzoea kufanya hili jambo, mambo ya kiki ili mradi ngoma zao zifike mbali. Sasa baadhi ya watu wakawa wanadai huenda hii video ambayo Diamond Platnumz amejirekodi huenda ikawa ni kiki, lakini pia huenda ikawa kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia katika ile ndoa ya Jux pamoja na Priscilla ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki, bana, ukiangalia sura ya Zuchu ni kama vile ilikuwa haina nuru kabisa, na watu wengi wakawa wamelishtukia hilo na kujiuliza kwamba kwa nini Zuchu amekaa kwa huzuni hivi, na ukiangalia hii ni sherehe kubwa, lakini pia kitu ambacho huenda kimemuumiza Zuchu kwa kiasi kikubwa, Zuchu anapohudhuria na Diamond Platnumz katika sherehe kama hizi anapata kipaumbele zaidi tofauti na akihudhuria peke yake. Ukiangalia ile ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, mtu ambaye alipata kipaumbele na watu wengi walikuwa wanamzingatia zaidi ni msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kutokana na jina lake kubwa. Diamond Platnumz ana jina kubwa sana kimataifa, na watu wengi ambao walihudhuria katika ile ndoa walitamani sana kukutana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana. Lakini unaweza kuona kwa Zuchu alikuwa hajapewa attention kubwa sana katika ile ndoa ya Jux kwa sababu yeye ni msanii ambaye yupo chini ya msanii Diamond Platnumz, lakini huenda Diamond Platnumz angehudhuria na Zuchu katika ile ndoa ya Jux na Priscilla wakiwa pamoja, bana, watu wangewazingatia kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka sasa hivi tumekuwa na headline kubwa sana kwa sababu Diamond pamoja na Zuchu wanapokutana pamoja, basi mambo mengi sana huwa yanapenda kutokea katika hilo eneo. Lakini tulishuhudia matukio mengi yalikuwa ni matukio ya msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.